Watoto hao wanapatwa na hasad. Ukimwona mtoto wako si msikivu, mtoto wako hakanyiki, mtoto wako anatoka kwenye control, hataki mambo ya kheri. Mtoto huyu akipelekwa sehemu za tahfidhi anatoroka, akipelekwa shule hafiki, mpaka amebadilika, ni tofauti na wenzie, na we mzazi linakuumiza kichwa. Huyu mtoto lazima apate dua, kwa sababu jinsi unavyomwadhibu na jinsi unavyomchapa unaweza hata ukapata kesi ya kumuumiza. Sasa basi, mtoto wa mwenzetu ambaye alifanyiwa dua hii, lakini sambamba na hapo ni washauri wazazi kuhusiana na jambo la akika. Watoto fanyieni akika. Akika ni kinga dhidi ya macho, akika ni tiba kwa watoto. Lakini sambamba na hivyo, wale watoto wasiosikia au yule mtu ambaye mambo yake yamekwama dhidi ya mambo ya hasadi, kazi haziendi na watoto si wasikivu, watumie dawa hizi hapa tatu. Hizi dawa tatu, asihiriyu ashiqiyu bukhur, asihiriyu ashiqiyu massage, lakini pamoja na rujum kaini misar. Hii ni dawa ataoga tu mtoto kutwa mara moja. Hii ataoga asubuhi na jioni pamoja na kujifukiza kwa mvuke kama steaming. Lakini haya ni mafuta ambayo ni mukhallatun, yamechanganywa machanganyo mengi na yamefanyiwa kisomo pia. Haya apake mwili mzima insha Allah, hasa sehemu ya kichwa chake. Allah atampa ufahamu, atakuwa mtoto mutii, atakuwa mwenye kusikia kabisa, na zile tabia zile alizokuwa akizileta zitaondoka biidhnillah, kwa sababu nimejaribu kuzileta mbele yenu. Kuna baadhi ya watoto wamekuja, nikawashika vichwa, nikawaombea Mungu na nikawapa mizizi hii iliyokuwepo kwenye makopo, na Mwenyezi Mungu kawasaidia. Inshallah, popote ulipo tupo, hebu piga namba hizi. Jazakallah khair, ahsan aljaza. Ukinipigia namba hizi inshallah nitakuletea dawa hizi popote ulipo. Barakallahu fik. Shukran sana, asante sana. Haya, uvimbe ni maradhi ambayo yanasababisha saratani, na saratani ndio kifo chenyewe. Allah atusaidie, aturehemu, atuokoe, atuwezeshe kuepukana na maradhi haya. Lakini pia tatizo la uzazi pia kwa kina mama, tatizo la uzazi pia kwa kina mama hili lipo sambamba na haya mambo ya uvimbe uvimbe. Tumewatengenezea baadhi ya dawa ambazo mashallahu khairi. Yule ambaye hana uzazi Allah atampa uzazi, lakini yule ambaye ana uvimbe basi tamuonesha dawa zake za uvimbe. Kwanza tukianza dawa zile za uzazi, ni dawa mbili tu, sihria shiqiyu poda. Kama uzazi umefungwa na majini, basi inshallah atumie hizi dawa hizi, lakini pamoja na hii kuweka sawa hormone balance inaitwa anjabat. Anjabat manake amejifungua. Hii ni fi'il madhi, kishajifungua. Kwa hiyo inshallah na huyu atakuwa ni mwenye kujifungua salama salimini, dawa hii hapa. Lakini pia kuna watu wengine wanahangaika na kesi hizi za uzazi, lakini pia na mauvimbe. Uvimbe bwana, leo dawa hizi zimezidi za uvimbe, ziko pisi 4. Dawa ya kwanza ya uvimbe ambayo pia inatibu matatizo muhimu sana, matatizo ya PID. Kuna mpingi ndani yake. Mpingi unasaidia sana wanawake wenye kutokwa na harufu mbaya kwa sababu matatizo ya PID, joto vimbe, lakini pia kwa sababu ya urinary system, uchafu wa mkojo uliokithiri, na hii inaambukiza. Kwa hiyo pia wake zetu, dada zetu, mama zetu ambao wana taathira hiyo, hii Atikun ni dawa nzuri, na hapo hapo pia inasaidia hata mambo ya allergy, allergy za ngozi na allergy zote. Ile mtu ambaye hali nyama hali chochote, inshallah biidhnillah amweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Huku kameramani ameshangaa kidogo, hii mic hajanionyesha. Jazahullahu khair, ahsana aljaza wa jazaani tayyib. Sasa kupitia jambo kama hili, barakallahu fikum, hii narudia tena kwa sababu kamera ilikuwa pembeni. Nasema hivi, tunazungumzia mambo ya uvimbe pamoja na kizazi katika mfuko wa uzazi. Matatizo ya uzazi, narudia kwa mara ya pili, kumradhi. Matatizo ya uzazi ni dawa hizi mbili hapa kwa kina mama. Watumie hizi dawa inshallah zitawasaidia. Lakini pia sambamba na hivyo, tukija upande wa pili, matatizo ya uvimbe, mtu atumie dawa ya Atikun ambayo inaondosha PID. Lakini dawa ya Atikun sambamba na hivyo inaondosha pia joto vimbe na harufu sehemu ya uzazi, lakini inatibu allergy mbalimbali. Dawa ya pili ya uvimbe inaitwa Mamluatun, ni vidonge tu hivi, ni hubub, ni pills, vidonge hivi vyeusi, lakini ajib sana, na nitatumia, imeandikwa ndani yake hizi hapa. Lakini dawa ya tatu inaitwa Na dawa ya mwisho muhimu sana inaitwa Hamilatun, uzazi na inasaidia uvimbe. Dada zetu wale ambao wana athari za uvimbe katika mifuko yao ya uzazi, inshallah barakallahu fikum, watumie hizi dawa hizi, Allah atawapa afya. Allah tusaidie. Sasa kupitia maelezo haya, vipi tutapata dawa za uzazi kwa kina mama? Vipi wale ambao wana mayoma katika matumbo yao tutawasaidia? Sisi tupo Dar es Salaam Buguruni, watupigie kwa namba hizi, na kama wako nje ya nchi tutawatumia nchi za mbali, nchi za karibu. Angalieni namba hizi na zingine zinapita hapo insha Allah. Akhikum fillahi Uthman Maiko, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsan jazaa ala husni ismaikum rasulihil karim wa ma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kuwaasa na kuwaelekezea kheri wale watu ambao ni qurra, wasomaji wale mujawidu sauti, mughannin, waimbaji wote, shuara hao wale ambao wanapaza sauti na ni kutumia kazi ya kifua na ruqa au watu wa ruqya, raqi, wale watu wanaofanya ruqya wanasoma kwa sauti ya juu sana, na watu wengine ambao makonda wa daladala, watu ambao wanatumia vifua kwa kiasi kikubwa, wenye matatizo ya vifua. Kifua sasa kwa mtu mzima ni kitu kibaya sana, kibaya sana. Kwa hiyo leo tumeleta dawa mbele yenu kwa ajili ya vifua, na hasa watoto wadogo na vifua vile vya mishipa, lakini pia na pumu. Pumu nayo ni sehemu ya kifua. Kuna dawa moja ajib ajab inaitwa As-Sadriya. Hii ukiila inafungua khaishumi, ile mionzi ya pua inapanda mpaka kichwani. Ni dawa ndani yake ina athari nyingi, ina kheri nyingi. Miongoni mwa kheri zake zilizokuwepo ndani pia vile vile dawa hii inasaidia kukomaza memory ile ya kuhifadhi. So ndani yake ina asali pamoja na tangawizi na imechanganywa vitu vingi vingi, sufa, kamuna abiadh, kamuna aswadi, vitu kama namna kama hiyo, na vitu vyote ambavyo vinatibu kifua. Ni mchanganyiko wa dawa nyingi sana. Lakini kipindi kile cha corona tulitoa dawa inaitwa Atuqa. Dawa hii ni nzuri sana kwa maradhi ya mlipuko au vile vifua visivyosikia dawa. Hii pia nayo Atuqa ikienda sambamba na hivi kwenye matatizo haya ya kukoa koa, kubana mbavu, inshallah khair, Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Nafikiri tumeziona dawa hizi mbili, lakini msimamo wetu ni ule ule. Zote zina tashbihi ya sunna, zote zina athar ndani ya Qur'an, ndani ya ahadith, ndani ya maneno ya wanawachuoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ametupa leseni kutuambia tadau ya ibadallah au tadau ya ibadallah, tufanyianeni tiba. Kwa hiyo sisi tumesimama kuitekeleza hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumetekeleza maagizo yake, basi bila shaka mkono au mguu unaotoka Mtume kauombea dua, na hizi zitakuwa zenye ufanisi mkubwa kabisa kabisa, na ni hazina kwetu sisi kama Waislamu. Chukua mawasiliano haya, tuwasiliane insha Allah. Popote ulipo tupo, tutakupigia simu, utatupigia simu au utakuja kuchukua mwenyewe. Sisi tuko Dar es Salaam Tanzania, Buguruni tu hapa, lakini ukiwa wapi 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 tunaweza tukakuletea. Almuhimu mawasiliano. Na kitu cha kusisitiza, ukitaka kufanya muamala wako, ili jina Athmani Michael Kupaza litokee. Athmani Michael Kupaza, hasa kama unatumia Western Union au Ria au MoneyGram. Lakini kama unatumia miamala hii ya simu, huwa wanatoa jina la ukoo, utasikia Athmani Kupaza, Athmani Kupaza, Athmani Kupaza. Ukiona sio, basi pia vile vile epuka matapeli. Vile vile matapeli pia nao wapo kazini mahma kana, kwa sababu ya ukali wa maisha, na mara nyingine ni tabia tu za kuwepo mbaya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie wote, atuongoze. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum.